Mimi nimefundishwa na mwalimu mmoja anaitwa Lioba. Yule mwalimu alikuwa anafundisha hesabu darasa la pili. Sasa nilikuwa nashangaa mbona anachapa darasa zima? Kumbe yeye anadili na speed. Hana mpango na accuracy. Anafika 2 mara 2, mwalimu wa 4 shenzi. Haupitie. Wewe 6 mara 6 18. Nzuri. Nikakosea bahati mbaya, kumbe huyu mshenzi speed tu. 2 mara 2 2000 safi. Na utotoni sijui ilikuwa inakuwaje? Unavyojitetea ndo unajiweka. Mimi nilikuwa nikienda kucheza kwa kina Sam na kuwa safe. Ila nikienda sehemu yoyote viboko. Kwa hiyo nikawa nimegundua kwa kina Sam ndo solution. Nikicheza kokote nasema nilikuwa kwa kina Sam. Siku hiyo hivyo hivyo. Ehe, Dulla ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa kina Sam kaninyima mpira wake. Mara namuona Sam anatokea ndani kwetu. Sam kumbe ulinitoroka. Ukaniacha natumwa na mama yako peke yangu. Mara namuona mama Sam kashushwa na bodaboda. Katoka hospitali. Mama Sam kumbe uliumwa. Kwenye kila sherehe kuna watu wenyewe kazi yao ni kucomplain. Na sio kwenye issue yoyote, ni chakula. Lakini mjomba wangu kazidi. Anaweza akakufuata akakwambia cheki, hii ndo kachumbari ya 60,000. Unataka 60,000 yote tununue kachumbari? Na mjomba kilichomtoa kwenye uwenyekiti ni pombe. Kwa sababu alianza vizuri tu. Tukio ni mtu alitembea na mke wa mtu. Mjomba akaanza kusolve kesi, bwana, ndugu yetu kafumaniwa, ni kosa la kibinadamu. Tukasema mwenyekiti ana busara. Sasa utaomba radhi kwa raia, lakini usitaje jina, lakini pia utaficha sura kwa sababu za kiusalama. Akawaita wanakijiji, ndugu yetu jifunike vizuri, ataomba radhi lakini hatotaja jina, usitaje jina. Haya, karibu ndugu Meshaki.